Game First Quality Tanzania Limited Production. Cross My Sin ni filamu bora ya Kiafrika iliyoshirikisha wacheza filamu maarufu toka Tanzania na Nigeria. Cross My Sin. Cross My Sin.
I'm asking for forgiveness.
Toba ya kweli.
You put the child in my car?
Because you are the father of this baby.
Never, my dear wife.
Cross My Sin.
Go and look for the person who impregnated your daughter, not my son.
I'm not involved in this scandal.
Sasa Gladys kaenda wapi?
I am tired of this business of going and coming back.
Kasemaje?
Kakata.
It's true.
Cross My Sin.
And the child is mine.
May the Lord bless us all.
Cross My Sin. Pata nakala yako sasa, iko madukani.
Nadhani hali yangu wote mnaiona.
Ndio.
Leo mzima, kesho ni kifo. Huyu kijana Lewis nimependezwa naye, nimependezwa kwa busara. Kuanzia sasa namtambulisha kwako kama ni mwanangu pia. Mjomba wake yuko hapa ambaye ni shemeji yangu, na watoto wangu Leti na Dina wapo hapa. Atakachokula nao wale hicho hicho, asiwatupe, atunze familia yangu.
Sawa.
Umesikia?
Nimekusikia.
Na sema hivi mbele ya mjomba wao ambaye ni shemeji yangu, mwanangu. Umesikia?
Nimekusikia baba. Asante.
Leti, huyu Lewis ni kaka yenu, mshirikiane kwa pamoja.
Abe baba.
Mjomba wenu huyu hapa na mzee yupo hapa, mshirikiane kwa mambo yote yale,
Sawa baba.
kwa hali na mali.
Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwisho ya baba kabla ya kifo chake. Hivyo basi, sisi kama ndugu wa pamoja inabidi tupendane na tushirikiane. Lewis, kama baba alivyosema, wewe ni kaka yetu, ni ndugu yetu, tunakupenda na tutakusikiliza.
Naam. Nami nitafanya hivyo pia.
Sawa. Pia napenda kuambia jambo moja, kuwa kuna mchumba.
Dada Leti.
Sisi wote ni wazima kama unavyotuona.
Nimeletea juice.
Okay.
Tamu. Dina, naletea glasi niletee juice.
Eh, hapana, usijali, mimi nimeshatosheka.
Dina, sio vizuri. Kidogo please.
Jamani,
Bwana, kidogo.
acha. Dada yangu, ningefurahi sana kama ungekuwa upande wangu na ukanisikiliza.
Siwezi kuruhusu hali hiyo. Unajua kila mtu atanishangaa mimi dadako.
Sasa dada, ujue kwamba mimi hapa siko tayari kabisa kuolewa, na hata hivyo umri wangu bado ni mdogo.
Hivi ulitaka mpaka uwe na miaka 50 ndio uolewe? Kwani hujafikisha miaka 18 wewe? Huo umri unaotaka ni umri gani?
Dada, ndoa sio kitu cha kulazimisha wala cha kung'ang'aniza mtu afanye. Wengi wao waliokuwa ndani ya ndoa zao hutaka kutoka nje.
Kwa hiyo
Mimi sitaki kuolewa.
nasema hapana, utaolewa.
My love.
Karibu.
Samahani kwa kuchelewa. Kuna sehemu nilipita kuchukua kitu.
Ah. Wow! Zuri sana. Thank you, my dear. Ah. Ah.
Na familia ya Bwana Lamek leo inawasilisha mahari hii kwenu kama mlivyotaka, na mahari hii ni yote. Tunaomba muipokee.
Naam, na tunaomba mtupe binti yenu ili tuanze vyema maandalizi ya ndoa.
Asanteni sana. Nasi pia tunashukuru sana kwa kutimiza ahadi hii. Sisi pia tunawapa ruhusa ya kupanga kama mnavyoona taratibu zenu. Naomba niseme neno moja. Mna bahati sana kumpata Dina. Ukiacha tu uzuri wa kawaida alionao kama binti, Dina ni binti aliyejitunza sana. Tangu utoto wake mpaka sasa hivi, kwa kweli amefuata mambo ya mila.
Lakini nitakumisi sana.
Hata mimi nitakumisi pia. Naomba usikawie kurudi.
Unajua kazi ni mara moja tunaenda na kurudi. Smile please.
Lewis, unatoka?
Yep. Ndio.
Naweza kuomba kitu?
Bila shaka.
Okay. Na matatizo fulani, nahitaji kiasi cha pesa.
Kama kiasi gani?
Kiasi chochote tu, ila kisipungue shilingi 50,000.
Naomba kukuzidishia, labda utahitaji wa kitu kingine.
Nashukuru. Haya, kazi njema.
Nimeshatayarisha, yes. Aha. Kuanzia lini? Ah, okay. Aha. Mimi yes, nimekuelewa. Basi mimi nitakucheki baadaye. Aya. Okay. Okay. Wacha niwahi nawahi mara moja, alafu wewe nitakucheki baadaye. Ah, okay. Dina.
Yeah.
Febe.
Safi. Naomba upokee hapa zawadi yako.
Mimi?
Ndio.
Scrub? Asante.
Nawe asante kwa kushukuru. Lewis, naweza Kupata appointment ya kuongea nawe kwa kirefu zaidi.
Yep.
Ikiwezekana hata nje ya mji.
Nje ya mji?
Dina,
Yes. Hello. How are you?
I'm fine, how are you?
I'm okay. I'm sorry I'm late. I hope I do not spoil your schedule.
You don't have to worry, my sweetheart. You know what?
What?
The most important issue in my schedule for today is you. Well, what can I offer you?
No, I'm okay. Don't worry. I'm actually in a very big hurry, so I'll just talk and leave. I hope you understand.
Okay, let's talk.
Okay. Lamek,
Yeah.
I understand that you want to get married to me so much and that you love me. Nami pia nashukuru, maana hiyo ni bahati ambayo kila msichana anaililia ila haipati.
Definitely. Uko sahihi kabisa. Na ndio maana mimi nimekuchagua wewe uwe wangu maishani. Sitaki nikukose katika sayari hii. Okay.
Naelewa hiyo, ila kuna kitu ambacho nitahitaji sana msaada wako.
Sema tu kitu gani kinakusumbua ili hali mimi nakupenda. Niko tayari kusaidia kwa chochote.
Vizuri. Lamek, siko tayari kuolewa kwa sasa, hivyo ningependa usitishe mipango ya ndoa.
Dina. Nimeshalipa mahari, nimeshagharamia vitu kama hivyo, alafu mimi nakupenda, sitaki nikukose. Kwa nini?
Kuhusu swala zima la mahari, Lamek, unaweza ukarudishia muda wowote, lakini kwa mimi sasa hivi siko tayari kabisa kuolewa, hasa kwa sasa hivi. Please, naomba unisaidie.
Nitawezaje kugairi ndoa kwa mwanamke au binti ninayempenda kama wewe, Dina? Huoni kama unaniumiza?
Sikiliza, tafakari kwa makini. Kama unajali utanisaidia. Nimeshasema sitaki kuolewa kwa sasa. Good day.
Dina.
Hii AC nitoe.
Mimi nilikuwa nacheka kwa juu unaniambia EAC.
Yeah, sasa nakuuliza wewe huoni baridi? Eh? Manake kuna mtu mwingine unapanda gari ukionyesha AC unatetemeka, unaweza kumpeleka hospitali. Wewe kwako haiko hivyo.
No.
Lakini ushazoea pale nyumbani.
Yeah.
Hii style yako ya nywele huwa naipenda sana.
Asante.
Yeah.
Nashukuru.
Okay. Alafu mimi siku zote sijajua huwa unapendelea nini kula.
Kula. Mimi napenda chocolate. Mimi napendelea sana kula chocolate. Yaani bora nile chocolate siku nzima, lakini isiwe chakula. Na matunda. Sana sana ma apple. Oh my God.
Eh.
Napenda ma apple. So tunaenda wapi?
Wewe ndio umeniambia nataka kuongea na wewe. Nataka sehemu tulivu, wewe ndio utajua utaenda wapi. Au twende tu.
Yeah, twende tutajua huko huko tutafika wapi.
Ombi langu. Umenionyesha kwamba kweli unanijali. Nafurahi.
Ya, yani pasa nifanye hivyo kwa sababu ni moja ya majukumu ambayo nimeachiwa na marehemu mzee. Kwa hiyo sina budi.
Sawa. Lewis, nina tatizo. Naomba unisaidie. Najua unaweza.
Ni nini leo?
Ah, Mungu wangu. Hata sijui nianze wapi. The thing is, sitaki kuolewa.
Kwa nini hutaki kuolewa?
Hakuna cha kwa nini, sitaki tu.
Dina, ndoa ni bahati. Mbona kwa nini unataka kuipoteza wewe?
Nahisi yuko mwanaume ambaye nampenda, nampenda sana tena kwa dhati. Na ndiye nataka aje awe mume wangu muda ukifika.
Sasa kwa nini usimlete ukaja kumtambulisha nyumbani?
Sijamwambia.
Sasa kwa nini usimwambie? Wewe huoni kama unateseka?
Nitamwambia. Yamkini hata yeye kajua nateseka. Anyways, nitafanya hivyo. Nimependa hivi tulivyo. Yaani nimefurahi sana actually. Na kama itawezekana, ningependa tuwe hivi mpaka usiku.
Dina, hata mimi nimependa sana. Na ningependa iwe hivyo, lakini wewe ni mtoto wa kike. Inapaswa usiku uwe nyumbani.
Hiyo sijali. Yaani don't worry about that kabisa. Usijali. Mimi ninachotaka ni kuwa tu na wewe. Na enjoy. Nimeshamaliza. Kunywa changu.
Ah, hapana. Iko cha kwako, changu nimeshamaliza.
Sasa kwa nini usinywe changu? Kunywa mimi I'm okay.
Hapana. Basi ngoja niagize kingine.
Sitaki kunywa hichi hapa. Kunywa changu.
Hapana, siwezi kunywa bwana, hiki cha kwako.
Basi kama huwezi mwaga. Asante kwa kunywa.
Wewe unasema sahani moja shilingi ngapi? 6,000. Sahani 200. Ehe, alafu baadaye kama itakuwa vipi watu wataongezeka mimi nitakwambia. Nilikuwa naulizia kadi umesambaza kwa watu wangapi? Ya, vizuri tukijua watu wangapi pia wametoa mchango. Mama Keti, bwana tunataka tujue hizo sare za harusi mwenzangu. Ehe. Aya, asante. Asante sana.
Kitu.
Kitu?
Musa. Ndio hicho tu.
Dina. Yaani hiki ndio kilichokufanya utoke huko mpaka ufike hapa kwa ajili ya kuniletea hiki?
Yeah.
Asante.
Asante kwa kunishukuru. Lewis.
Yep.
Naomba nikwambie kitu.
Bila shaka. Dina. Vipi?
Nakupenda.
Hmm? Unajua Dina,
Sijui kitu. Nakupenda Lewis.
nami nakupenda pia Dina.
Lewis.
Yep.
Naomba nikuhug.
Hug?
Unaweza kwenda sasa.
Umeona hii nguo? Hii ndio utavaa wakati wa service. Lakini itakupendeza, inaonekana nzuri. Umeiona? Hmm? Hebu angalia. Alafu nichague viatu. Uvae na viatu hivi hapa. Uvae na viatu hivi. Hmm? Si unaona? Au viatu uvae kama vile vyangu. Alafu ukizidisha na lile shela tulilani tulichagua. Unaona ile shela si? Eh? Hey. Yaani utatoka bomba mdogo wangu. Angalia nguo. Utatoka bomba kweli. Alafu unajua nikwambie, yaani umetupa heshima kubwa sana. Unajua kwa sababu gani? Ni wasichana wachache sana wanaolewa wakiwa na usichana wao. Wewe mmoja wapo mdogo wangu. Hongera sana. Unachukia? Eh?
Nafikiri kila kitu kinaenda sawa.
Ah, inaenda vizuri.
Basi tuendelee kuchagua. Tuendelee kuchagua.
Dina, angalia kitu kingine unachotaka mdogo wangu. Eh?
Au nyingine nimchagulie hata mimi.
Ni vizuri.
Lewis.
Mara ya kwanza kwamba sitaki kuolewa, na wewe ndio ungekuwa ni mtu wa kusitisha hiyo ndoa. Ulisema hutoweza. Nashukuru maana uliniambia ukweli wa moyo wako.
Dina, mimi nashukuru sana kama ulikuwa umenielewa. Thanks, Dina.
Sawa. Ila sasa nina ombi jingine ambalo na uhakika hautoshindwa.
Ni lipi?
Kuna jambo ambalo linaleta heshima kubwa sana katika familia yetu. Mila nyingi sana za Kiafrika hupenda kuoa mwanamke wa namna hii kama mimi. Hivyo basi, kwa vile sitaki kabisa kuolewa, hasa kwa huyu mwanaume kabla ya huyu niliyokuwa naye moyoni mwangu, niko tayari kufanya chochote kile ili niitoe hii hali. Na mtu wa kunisaidia hilo ni wewe Lewis.
Bado sijajua unazungumzia nini.
Na uhakika unajua ninachozungumzia, ila tu hujui unisaidiaje.
Okay, nashukuru Mungu. Hebu niambie nikusaidiaje? Nikusaidie nini?
Lewis, unajua nakupenda na wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Hata mimi nakupenda. Lakini tayari na mchumba ambaye ni Konso. Lakini hata wewe unajua
Lakini hujamuona Lewis, hivyo lolote laweza fanyika. Anyways, tuache hayo maana hata nilikuwa siko huko. Ninachomaanisha ni kwamba
kwamba
mimi ni bikra.
Bikra? Dina. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Eh?
Ningependa mwanaume ambaye nampenda ndo atoe bikra wangu, ambaye ni wewe Lewis. Pili, utakapofanikisha hilo, basi kutakuwa hakuna ndoa tena. Alafu mimi nitakuwa huru. Naomba unisaidie kwa hili Lewis. Nakuomba.
Dina, unamaanisha kuwa
Tulale pamoja Lewis.
No, Dina. Hapana. Kwa kweli nitakuwa nakiuka maagizo ya marehemu mzee.
Sasa itakuwaje Lewis, eh? Tutafanya nini? Mungu wangu.
Lewis. Lewis. Unawaza nini?
Hapana. Siwazi lolote.
Una hakika?
Yeah, ndio. Pole. Pole sana Dina.
Usijali Lewis. Usijali. Nashukuru kwa kuokoa maisha yangu. Sasa sitaolewa tena.
Lewis, wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Nakupenda na nitakupenda daima.
Nini umefanya? Na kwa nini umefanya? Mbona ukusema mapema? Umeacha mpaka mila zote zimefanyika ndio unatukusanya sisi hapa kutueleza kuwa una bikra.
Dada, si nilishakwambia toka mara kwanza kwamba mimi sitaki kuolewa.
Makubwa. Ulitoa sababu gani? Eh? Mbona umetuvua nguo mdogo wangu? Iko wapi heshima yetu sasa? Eh? Mshenga,
Na
fanya kila uwezavyo taarifa hizi ziwafikie familia ya Lameck. Naomba utuombee msamaha. Dina alishautoa usichana wake siku nyingi. Hakuna ndoa tena hapa. Kitu chochote kile ambacho wametupa sisi tutarudisha mahali yao. Wasije wakatuona sisi wauni.
Hebu tupe taarifa, binti tukamchukue lini?
Mnunga, mbona una haraka hivyo wewe?
Lazima tuwe na haraka, tumeshatoa mahari yetu sisi pale.
taarifa niliyopewa ni hii, si mbaya wala si nzuri, tuchukulie kama ilivyo. Bibie tunatarajia kuoa kwa mila zetu, imeonekana wazi kuwa hatufai.
Kivipi?
Huyo binti si bikira.
Shabash. Kwa nini hakutuambia hii jambo mapema? Ina maana hakulijua toka awali.
Mimi nilisema hawa wasichana wa siku hizi wote wameshaharibika. Angalia sasa, si aibu? Mimi nasema zoezi hili sasa tulisimamishe na tutafute msichana mwingine tu huko. Lameck, tulia.
Atulie mpaka lini?
Hatuwezi tukasema lini, hatuwezi kumuuliza Mungu. Mimi nasema ustahimilivu na uvumilivu ndio unatakiwa, tutapata tu mwingine.
Lakini hizo mila zimeshapita na wakati jamani.
Sawa, wakati umepita kweli, lakini hizo mila zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi sasa kuoa binti kama huyu ambaye hana usichana wake, tuna kwanza tutadhalilika, lakini la pili tutakiuka mila zetu.
Lameck, haina haja ya kuhuzunika.
Baba,
Kilichotokea kimeshatokea, hakuna jinsi.
lazima nihuzunike baba, maana nilimpenda, lakini ndio hivyo, taratibu za kimila haziruhusu kumwoa, hivyo sina jinsi.
Sawa, taratibu za kimila haziruhusu kumwoa. Lakini nafikiri muoe tu.
Baba, si bikra yule, nimuoe?
Lameck mwanangu, ni kweli yule sio bikira, kindoa hatufai, lakini kwenye mambo yetu hatatufaa. Au umesahau? Usiache mbachao kwa msala upitao baba.
Samahani sana kwa hilo. Tunajua kuwa litakuwa limekugusa sana. Ila tusamee.
Maji yakishamwagika yazoleki.
Haina shida. Kuna uamuzi nimechukua, japo najua utakuwa ni mgumu kwa familia yangu, sasa wazee wangu, lakini sina jinsi, nimeshaamua hivyo.
Kwamba
Niko tayari kumwoa hivyo hivyo Dina.
Eti nini? Dina! Dina! Njoo. Lameck, naomba muhakikishie maneno ulioniambia mbele yake.
Kama nilivyosema hapo awali, Dina, pamoja na swala hilo lililojitokeza, lakini kuna uamuzi ambao nimechukua. Niko tayari kukuoa hivyo hivyo, na kuna sababu nyingi tu ambazo zinanisukuma kusema hivyo, ila mojawapo ni kwamba kuna wasichana wengi ambao wameolewa wakiwa na wasichana wao, lakini mabinti yao wamekuwa ni wachafu wa tabia katika ndoa zao, na wapo ambao wameolewa wakiwa hawana huo usichana, lakini wamekuwa ni bora na mfano wa kuigwa katika ndoa zao. Sasa hii kitu ni nini kwangu mimi? Si kipimo tosha cha kuoa, ila upendo wa dhati.
Pamoja na hayo, siko tayari kuolewa na wewe. Dada, niache. Nilishasema toka mara kwanza kwamba sitaki kuolewa na Lameck. Basi asining'ang'anize.
Hebu nyamaza. Hebu nenda ndani. Lameck, usijali. Mimi nitaongea naye. Unajua mambo madogo tu haya. Ujue hata yeye Dina ilimchanganya sana. Kwa hiyo akajua hawezi kuolewa tena. Ndio maana unaona hivyo. Usijali Lameck, Dina ni wako tu.
Shika kinywaji.
Nini?
Maziwa.
Ah, tasihitaji.
Basi mwaga. Naweza kukaa hapa karibu na wewe? Lewis, unajua nakupenda wewe na sitaki kuolewa. Sijui nifanyeje.
Sasa unafikiri mimi nitawezaje? Au nitafanya nini?
Nionyeshe mapenzi ya dhati ili tusaidiane katika hili tatizo.
Dada Leti je, atatufikiriaje?
Kwa hiyo wewe uko tayari kumpoteza mpenzi wako wa dhati kwa hofu ya mtu mwingine atakufikiriaje? Okay. Lewis, nahitaji kiasi cha pesa kama 50,000 hivi. Sijui utanisaidia?
50,000?
Yeah.
Bila shaka.
Asante. Lewis, nakukabidhi maisha ya hawa samaki.
Dina, sasa wa nini hao?
Kwangu ina maana kubwa sana. Nataka hata na wewe iwe hivyo hivyo kama itawezekana.
Kama kwako ina maana kubwa, Kwa nini isiwezekane?
Lewis, sikilize kwa makini. Naolewa si kwa matakwa yangu, bali shinikizo toka kwa ndugu zangu. Nakupenda wewe na nimejaribu kufanya kila niwezavyo ili kuepuka na hili, lakini imeshindikana. But huko ninakokwenda nitajitahidi nifanye juu chini niachike ili nije kuwa na wewe. Na kuahidi nitafanya hivyo. Nawe naomba uniahidi.
Nami nakuahidi pia.
Waangalia wa samaki wako wawili tu.
Karibu.
Asante.
Cheers.
Cheers.
Tina, kuna jambo nataka nikwambie. Wewe kwa sasa ni mke wangu. Singependa kila wakati waze iliyopita. Usijutie kuolewa na mimi, bali furahia. Nitakupa furaha ya milele. Nitakupa kila kitu utakachohitaji, kwa sababu wewe ndiye mke wangu, wewe ndio chaguo langu, wewe ndiye ninayekupenda. Okay?
Umeona?
Ila wanakula sana hawa kabosi.
Umejuaje kama wanakula sana?
Mimi nina uzoefu nao bwana.
Kwa hiyo kumbe sikukosea kuwaleta kwako.
Kale kanene kale kanakuwa kanakula chakula kanamkunja mwenzie kale kanachoo.
Ya, tutakuwa tunawapa chakula cha kutosha ili wote waweze kutosheleza.
Sawa sawa.
Na nilivyowatoa nyumbani
Asante kabosi.
nimeona kwamba nisiweke nyumbani, niwalete hapa ili wawe katika hali ya uangalifu mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Na kutokana na experience yako ya kazi nikaona kwamba ni mtu wa kuangalia ni wewe.
Mimi mchapa kazi bwana.
Hilo mbona nalijua kabla hujasema. Kikubwa zaidi kuwaleta hapa, nahitaji uwe mwangalifu nao, uwe unawapa, unawacheki kwa ajili ya chakula, uwe unawaangalia mara kwa mara. Najua kwamba hapa kuna kazi nyingi ofisini, lakini utabidi ujaribu kuzipunguza. Utakuwa unaanza na hao samaki, alafu utakuwa unaendelea na mambo mengine.
Hicho hakina tatizo bosi bwana. Wewe mimi unanielewa.
Na nipo tayari kuongeza mshahara kwa jinsi ya kuangalia hao samaki kabisa kabisa.
Kweli bosi? Asante sana mzee, nitashukuru sana kwa kweli.
Hawa watatu hawa, hebu jaribu kuwacheki, wapigie simu, mwambie nawaita hapa ofisini.
Hawa wajue.
Au wajua hapa.
Haya, hakuna katatizo, hakuna katatizo.
Piano.
Haya, haya, niwaite sasa hivi.
Natoka lakini narudi, isipokuwa narudia tena kwa mwangalifu na hao samaki.
Sawa bosi, hakuna katatizo bwana.
Okay, sawa.
Wameshalikoroga hawa watatu. Jemusi, Kiwio na nani huyo? Wale walevi hawa.
Hivi sasa kabosi kamesema ni wawiti waende kule. Halo. Kapo kwa Jemusi hapo. Sasa mwambie awaeleze na warevi wenzake au wawili. Kabosi kanawaita.
Ah, Samia. Jamani. Za siku nyingi. Nzuri mambo. Safi tu.
Tembeleani.
Ah. Anti, habari yako?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Ningependa nikupongeze. Yaani nimependa ulivyovaa. Alafu pia umependeza.
Asante, nashukuru.
Dina, huyu ni rafiki yangu anaitwa Jessica. Jessica, huyu ni wifi yangu anaitwa Dina.
Okay, nimeshukuru kukufahamu.
Na mimi pia.
Asante. Ah, alafu samahani.
Ah, it's okay.
Sofia. Umeniambia huyu ni wifi yako?
Ndiyo, kutoka Lamek.
Lamek.
Ndiyo.
Na maana baada ya kifo cha mke wake ameamua kuwa na huyu?
Ndiyo.
Na baada ya kifo cha mke wake, si nilisikia alikuwa na wachumba wawili. Na mmoja nimesikia kama amefariki.
Yeah. Oliver ndio aliyofariki, ila Tina walitengana.
Kwa nini ya kumuoa Tina?
Tina ndio aliyemkimbia Lamek.
Oh, ndio maana akaamua kuwa na huyu.
Ndio maana yake.
Ila pia ni mzuri, alafu wamependeza. Kwaheri mwaya.
Okay, asante.
Haya. Haya anti, kwaheri.
Ah, kwaheri auntie. Sikia Lewis, nimeshakuelewa. Yeah. Kwani hujui kwamba mimi bado nakupenda na bado una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu? Yeah. Kwani wewe hukumbuki tuliahidiana nini? Ndiyo. Ndiyo. Uliniahidi kuwa nikimwacha Lamek utanioa mwenyewe. Niahidi tena ili niwe na uhakika zaidi. Haya, nakusikiliza. Okay, nitakupigia baadaye.
Hi, my baby.
Hi.
Are you okay? Good.
Tatizo. Sipendi ukae nyumbani bila kazi yoyote ya kujishughulisha. Nahitaji uwe mwanamke wa kisasa mwenye kujibidiisha na kujishughulisha. Nimekutafutia kazi nzuri ya ofisi. Okay.
Asante.
Good.
Kama tulivyokueleza hapa tunaenda kwa programu bwana. Kwa hiyo kaswala kako hako katashughulikiwa, wala usijali. Lazima uende kwa appointment, sio unakurupuka tu unakurupuka tu. Ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo kwa mwaka huu nakwambia tulishapanga taratibu zote za mwaka mzima, lakini wewe tulikwambia uje tu ofisini. Uje hapa alafu tutamwongea vizuri hapa. Sawa? Bwana kata kasimu bwana. Wewe unaongea tu, mimi niko ofisini bwana. Kata kasimu, sio unaongea tu muda mrefu tunapoteza kamuda. Uje huku tuongee huku huku.
Lewis, tunaenda tu.
Subiri kidogo. Piano.
Naam kabosi.
Jana uliwekea chakula?
Jana niliwaekea chakula. Jana niliwaekea msosi mzuri tu.
Na vipi kuhusu kuwabadilishia maji?
Maji niliwaona bado wako wasafi, kwa hiyo nilikuwa navuta vuta kamuda angalau tufikishe hata wiki kamoja, nitaweka mengine.
Okay. Hakikisha kwamba hiki chakula unachowapa.
Lewis. Wadudu wana nini mpaka wanakuwa wanakuwa busy kiasi hicho? Ina maana huyu mpiana ana kazi za kufanya huko ofisini, eh? Zaidi ya kuangalia hawa wadudu ni wa mwake.
We, kama unataka kuiona hasira yangu, jaribu. Usithubutu kufanya au hata kuzungumza kwa wale unazungumza. Umenisikia? Twende. Twende.
Anakwambia kidogo kabosi.
Mpiana, hebu hakikisha unakuwa mwangalifu na samaki, sawa?
Naam. Sawa, hakuna tatizo bwana kabosi. Kwa hiyo kakazi kapo. Hivi una kazi gani wewe? Hana kazi huyu? Hauni wa mwake. We. Nataka kunijua mikoa yule. Kabosi kamekasirika.
Unajua nini? Dina amechelewa leo eh?
Wewe naye hapo. Kuna mafaili watu wanayo.
Sijui au. Anyway, ngoja niwacheki kwenye simu.
Habari zenu wapendwa.
Nzuri, Dina.
Nzuri, vipi? Safi.
Jamani umechelewa.
Yani the traffic you cannot imagine.
Hey.
Leo ilikuwa bado kidogo tu nigeuke.
Kweli.
I swear.
Wow.
Pole jamani, imekuwaje? Yani hata sielewi elewi Pole.
Hey.
Vipi lakini?
Safi Dina. Umependeza.
Asante.
Unajua Dina, wewe una uzuri wa asili.
Asante, nashukuru.
Mimi unajua anapenda sana unavyovaa Dina.
Hongera. Jamani, hata mimi mwenyewe navutiwa sana na mavazi yenu.
Ah, unajua kwa jinsi ulivyopendeza Dina, ni wazi kabisa mumeo anakupenda sana na anakujali pia.
Jamani. Hata mimi nampenda.
Hongera basi, inaelekea ndoa yenu imejaa furaha eh?
Hivyo hivyo tunajitahidi. Si mnajua tena jamani maisha ya sasa hivi.
Kila la heri.
Hivi ile akaunti ambayo tulikuwa tunatakiwa kuifungua jana upya, umeshaifanya?
Ebi.
Unajua Dina, wewe msaulifu sana. Ile kazi ni ya kwako.
Mimi tena. Hey.
Tena
Hebu angalia kwenye nani?
Lakini wapi?
Kwenye madrawer yako.
angalia hapo.
Oh, here it is. Afadhali. Thank goodness. Kwa hiyo Mungu wangu.
Ulimalizia hiyo.
Okay.
Hi.
Hi.
Are you okay?
Yeah, I'm fine. I'm okay.
Angel, I have your gift. Come and see.
Okay, you go along. I'll catch up with you later. Okay?
Okay. Don't be late. Okay, Mama.
Okay.
Dina.
Mambo mami.
Safi. Kama kawaida yako umewaka. I mean umependeza.
Asante.
Oh, Dina.
Yaani. Lakini unajua nini eh? Sema kweli yenyewe Dina, Mungu amekujalia. Au una ubunifu wako wa mavazi mpenzi?
Ah, wala mimi ni tu mwenyewe. Mbona hata nyinyi mavazi yenu makali?
Eh. Lakini Dina, unajua nini?
Yes.
Kwa jinsi ulivyopendeza, fanya kitu kimoja. Toa hizi hereni zako hizi. Alafu chukua hizi zangu. Kwa sababu zimeendana na mkufu wako na nguo zako pia.
Kweli.
Hizi ni nzuri zaidi.
Yaani wewe unavaa pinki na nani na sawa.
Yaani hata sijui nilikuwa nafikiria nini.
Ndio nzuri.
Kweli eh?
Yaani hata usipate shida, ngoja nikuvalishe na hii. Yaani usipate tabu kabisa Dina wangu. Maana hii zinamatch na mkufu wako na nguo zako. Yaani hapa ndio umetoka bomba. Si unaona eh?
Asante mpenzi.
Yaani umependeza.
Pendeza.
Yeah.
Ulivaa yani tofauti, sasa hivi ndo vizuri sana.
Kweli, nashukuru mami.
Oh, jamani. Vipi mambo mengine?
Poa mpenzi, yani.
Hapo Abi, kuna lile faili la jana nilikuwa sijalimalizia. Liko wapi lile? Jana nilikuwa sijalimalizia. Ile hapo. Ile. Na ile. Okay, asante. Acha niendelee nalo.
Vipi? Dina? Vipi?
No, Ebi, mwache, mwache amechoka. Dina, pole. Usijali, lala tu, nitakusaidia kazi zako zote Dina, eh? Umesikia eh? Usijali.
Ah, samahani dada.
Yes.
Habari za saizi?
Nzuri tu.
Ah, sijui ni mwenyeji maeneo haya.
Si sana. Ila sijui nikusaidiaje?
Ah, kuna mzee mmoja anaitwa Jumbe.
Aha.
Amehamia hivi karibuni kutoka Moshi.
Mhm.
Anafanya kazi Air Tanzania. Sasa namuulizia sijui anaishi nyumba gani.
Huyo simfahamu. Je, umejaribu kuuliza kule unakotoka?
Kote huko nimeshaulizia huko.
Basi endelea kwenda kunyuma, labda utapata.
Maana niliambiwa anaishi karibu na nyumba yenu.
Hapana, hapa naishi mimi. Ndiyo.
Mbona sikujui? Maana wote wanaoishi humu ndani nawajua. Mimi sikuwa na Lameck.
Yes, ndio mume wangu.
Mume wako?
Yeah?
Hey. Hey. Hey.
Kwani vipi?
Ah, hapana. Pengine wewe ni mgeni maeneo haya na unaonekana hujui vizuri historia ya mapenzi hasa kwenye familia hii. Maana unaonekana umependa kweli kweli. Waswahili wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Kweli.
Somebody told me about it when I was still a little boy. Listen to me, crime does not pay the air. Listen to me, education is a key of life. Oh, yeah. Mungiki. Mungiki wanaua watu bwana. 18 karasi hapo hapo. Hawa Mungiki barawa. Mungiki
Hello Dina.
Lewis,
Jambo.
penzi lako limekufa.
Kwa nini?
Haliko tena kwangu.
Kwa nini unasema hivyo? Lipo, haliwezi kufa. Halo? Halo? Halo?
kamelala huko. Wewe. Wewe. Aya.
Kamboga kamoja kamefariki dunia.
Kamboga? Ndio nini?
Yaani kale kasamaki kamoja kameaga dunia bwana.
What? Mpiana.
Naam kabosi.
Sasa kwa nini afe?
Hata mimi mwenyewe nashangawa. Sababu kama machakula nilikuwa nawawekea.
Sasa hakikisha huyu mwingine afe.
Sawa bosi.
Unamtunza vizuri.
Sawa sawa kabosi.
My beautiful wife, the angel of mine. Something in the matter. You look downcastic. Are you okay? Are you sure? Good. Have this. Wait. Look at me. I love you. I love you so much. Just continue. Add more.
Samahani. Sijisikii.
Dina, nini tatizo?
Sisikii ladha yoyote ya mapenzi kutoka kwako.
Mbona sikuelewi?
Samahani, lakini naelewa kwamba unanipenda na unajaribu kila uwezavyo kuniweka sawa, ila sisikii hamu yoyote ya mapenzi kutoka kwako. Usiku mwema.
Niliwahi kuwa mchumba wa Lameck mume wako.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Sio shari Dina, ila shwari. Nataka nikusaidie ukipenda, lakini. Sikiliza nikwambie Dina. Nakupenda. Kwanza nilivyokuona tu hapa nimekupenda na napenda uishi. Wewe ni msichana mzuri tena ni mrembo ambaye unaweza kupata mwanamume yeyote yule ndani na nje ya nchi na ukaishi naye akakupenda mkapendana. Nataka ukimbie kile ambacho kimenikimbiza mimi kutoka kwa Lameck kabla hujaangamia mapema sana.
Bado sijaelewa kitu ambacho unataka kuniambia.
Weka sikio lako vizuri Dina. Nimekwambiaje? Nataka ukikimbie kile ambacho nimekikimbia mimi kutoka kwa Lameck.
Sijaelewa unataka kuniambia nini?
Dina, sikiliza nikwambie vizuri tena unisikilize kwa makini. Nguzo uliyoegemea si nguzo, bali ni mti wa mpapai ambao unaweza kukuangusha muda wowote ule. Tena utakapokuangusha utaingia ndani ya shimo, na hilo shimo sidhani kama unaweza ukatoka tena Dina. Yaani unaweza ukazamia humo humo kwenye shimo wala usiinuke tena.
Maneno yako ya mafumbo yananipa matatizo sana katika kukuelewa.
Anyway, niliyokuambia ni hayo. Naomba uiweke akilini. Kwaheri Dina.
Lameck. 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 Lameck, unaumwa? Lameck. Mtu simeondoka siku nimwache kalala. Toka jana usiku. Saba. Saba. Saba.
Be?
Hivi Lameck aliamka? Hata kula?
Hapana, toka mwache hajatoka chumbani.
Kwa nini? Anaumwa? Ngoja.
Dada, mwache.
Saba. Nimwache? Kivipi?
Sio mara ya kwanza kutokea hivyo, huwa inatokea na haruhusiwi mtu yote kumwamsha mpaka amke yeye mwenyewe.
Umesema?
Ndiyo hivyo, hata mzee babake naye analijua hilo. Usisitize asiamshwe na mtu yoyote,
Nini? Na kwa nini?
labda ndo mila zao.
Halo.
Tafadhali dada yangu, naomba uniokoe katika hii ndoa. Siwezi.
Hebu tulie uko kwa mume wako. Usitutie aibu sisi.
Hivi dada Leti, unanipenda kweli?
Eh.
Udumu katika ndoa.
Dada, laiti ungejua yanayonitokea katika haya maisha, ungenihurumia.
Ndoa ni ngumu mdogo wangu. Inahitaji uvumilivu. Na ukiona misukosuko katika ndoa, ujue ndo ukubwa huo.
Okay. Asante kwa jibu lako dada yangu.
Wengine tumeliwa wazazi wetu, wengine tumeliwa majirani zetu, wengine tumeliwa watoto wetu. Kakilio cha samaki, machozi yenda na maji. Kamepooza, kamebaki peke yake bwana. Kifo, kifo balawa. Samaki kana huzuni. Walikuwa wawili wamechangamuka, sasa kako peke yake maskini. Mama kabaki msosi. Haya bwana. Kamesusa kana huzuni. Jamaa akaita kikora. Baadaye.
Yaani sasa hivi ndio bei iko hapa. Hello Dina.
Lewis, yamekwisha.
Yamekwisha?
Umeshindwa kuwa mwaminifu kutimiza ahadi.
Bana, mbona kila kitu kiko sawa?
Kwa nini lakini?
Kila kitu kiko sawa.
Sidhani Lewis.
Halo? Halo? Halo?
Ishara ya upendo wetu. Samaki mmoja ni dume na mwingine ni jike, yaani kama tulivyo sisi, mmoja ni Lewis na mwingine ni Dina.
Tena mimi huyu hapa, huyu. Alafu wewe yule.
Hakikisha unawatunza na kuwalisha ili wapate kuishi milele. Hivyo ndivyo penzi letu litakavyoishi.
Na kwa hiyo
Okay. Lewis, samaki mmoja akifa, ujue penzi la mmoja kati yetu limekufa, na samaki wa pili akifa, ujue penzi letu lote limekufa. Katu usiruhusu hiyo hali. Okay? Sawa.
sawa, na kwa hiyo.
Nakupenda Lewis. Nitakupenda daima. Okay?
Penda daima pia. Hili ni nini sasa?
Ila kufunikia hapo.
Okay.
Na wewe pia uko be careful, sawa?
Okay.
Hapa ndo pa kualishia, halafu ya huwa unadondosha kwa hapa.
Kuingizia chakula.
Lewis, pia usisahau huwa unabadilisha maji, sawa? Maana yanakuwa yanachafuka. Okay? Haya. Kwaheri.
Inatisha. Mambo ya ajabu ajabu nazidi tukiona humu ndani jamani. Hivi ni mtu gani wa kawaida anaweza kulala mpaka muda huu? Na haya maneno ya ajabu ajabu ambayo nasikia kwa watu yananitia mashakani. Maisha gani haya Mungu wangu?
Ndio hivyo dada.
Ila Saba, wewe una muda mrefu hapa. Eti haya maneno ambayo watu wanasema ni ukweli?
Dada, we subiri utaona mwenyewe.
Usijali lakini.
Wifi.
Hey, karibu.
Karibu.
Asante.
Mbona huna raha?
Mbona niko okay?
Kuna tatizo?
Amna.
Naweza kuhisi unachowaza.
Ni nini?
Anyway, elewa nakupenda wifi yangu.
Hello, my beautiful wife.
Hello. Karibu.
How do you do?
I'm okay.
What? I can see you are reading the Bible as usual. Today I have a very nice gift for you. Hope utaipenda. Your makeup, your dress, your shoes, lipstick.
Thank you. God bless you. Nimekuandalia chakula kiko mezani.
Basi twende wote.
Wewe nenda, nimekuandalia wewe.
Okay. Iko mezani.
Sio sawa. Binti yangu, sali sana na ni kitu cha pekee cha kushinda, na usome sana Biblia. Ni njia pekee ya kumkumbuka Mungu.
Baba, sielewi haya maisha ambaye naishi na mume wangu. Maana kila siku naona tu vitu vya ajabu. Na pia haya maneno ambayo watu wanazidi kuyasema yananitisha.
Dina, mama mkwe, huwezi kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu mama.
Ndiyo baba, hata mimi mwenyewe sipendi niishi hivyo. Lakini vipi mtu anapolala siku nzima alafu unakatazwa kumwamsha?
No problem. Nitajaribu kumwambia ajirekebishe, lakini mengine hupasi kujua kwa maana yako ndani ya mila na desturi za ukoo wetu. Na kuhusu kulala bila kuamka mapema, pengine amechoka au ndio yale niliyokuambia awali, mila na desturi za ukoo.
Je, vipi anaponiletea zawadi kama hereni, viatu na hata nguo, lakini vyote kwa rangi nyekundu, rangi ya hatari?
Yeah. Kwani rangi nyekundu ndio inaashiria rangi ya hatari? Rangi nyekundu ni rangi ya upendo. Wapo ulikosikia rangi ya njano au buluu ndio rangi ya upendo mama?
Sawa baba, ishara ya upendo. Lakini iweje nikizivaa zinaniwasha mwilini? Hiyo ndio ishara ya upendo baba?